Kwa hivyo mkuwe na bidii.
Kube nende zinguru.
Samuel wa pili sura ya 12
Samueli wa kabiri isura ya 12
kuanzia mstari wa 16.
kutangira mstari gwa 16.
Nataka nihubiri kuhusu kuishi na chenye huwezi weka chini.
Yena yirwaze kumenya nende kyonyara kubura kubika hasi.
Aha. Kolandi.
Kubika hasi.
Kukolandi.
Kubika hasi.
Irani ya makuba kosi.
Yena yirwaze nende kyonyara kubura kubika hasi.
Ha?
Kyonyara kubura kubika hasi.
Kikoliki. Kuishi na chenye huwezi weka chini.
Kumenya ni kindu kyonyara kubura kubika hasi.
Ni kama ngamia
Nikuringamia
kona kinundu.
ebe nende
Kiguku.
kiguku.
Yeah. Na haiwezi weka chini.
Nenyara kubika hasi dawe.
Ngamia haiwezi eka kinundu chini.
Ingamia enyara kubika kiguku hasi dawe.
Lazima ishi nayo.
Paga emenyeza nayo.
Kwa hivyo nataka kuhubiri
Yenya kwirwaza
kuishi na chenye hawezi weka chini.
kumenya nicyonyara kubika hasi.
Na chenye hawezi kuweka chini.
Nicyonyara kubura kubika hasi.
Amen.
Volandi,
Nicyonyara kubura kubika hasi.
Amen.
ha?
Nicyonyara kubura kubika hasi.
Amen.
Lakini sio uchawi.
Lakini buroji dawe.
Tunaweza weka chini hiyo.
Kunyara kubika buroji hasi.
Ulevi tunaweza weka chini.
Uburebi kunyara kuta hasi.
Vita tunaweza weka chini.
Uburwani kunyara kubika hasi.
Lakini kuna mambo fulani ambayo hatuwezi weka chini.
Lakini kumena mang'anaga kunyara kubura kubika hasi.
Nataka nihubiri kuhusu mambo hayo leo.
Waze kumang'ana genaga karundo.
Samueli wa pili sura ya 12
Samueli wa kabiri kutangira 12 mstari gwa 16.
mstari wa 16. Biblia inasema hivi: Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto, akafunga na akaingia ndani ya nyumba yake, akawa siku zote analala sakafuni usiku kucha. Wazee wa nyumba mwake wakamwendea wakasimama karibu naye ili kumwamsha kutoka pale sakafuni, lakini akakataa, wala hakula chochote pamoja nao. Kunako siku ya saba yule mtoto akafa. Watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia kuwa mtoto amekufa, kwa maana walifikiri, wakati mtoto alipokuwa angali hai, tulizungumza na Daudi lakini hakutusikiliza. Tutawezeje kumwambia kwamba mtoto amekufa? Anaweza kufanya kitu cha kujidhuru. Daudi akaona kuwa watumishi wake wananong'onezana wenyewe, naye akatambua kuwa mtoto alikuwa amekufa. Akauliza, je, ni kwamba huyu mtoto amekufa? Wakajibu, ndiyo, mtoto amekufa. Basi Daudi akainuka kutoka pale sakafuni baada ya kuoga, akajipaka mafuta na kubadilisha nguo zake, kisha akaenda ndani ya nyumba ya Mungu akaabudu. Baada ya hapo akaenda nyumbani kwake kwa kutaka kwake. Wakamwandalia chakula naye akala. Watumishi wake wakamuuliza, kwa nini umefanya hivi? Mtoto alipokuwa angali hai ulifunga na kulia, lakini sasa mtoto amekufa, umeinuka na kula. Akajibu, wakati mtoto alipokuwa bado yungali hai, nilifunga na kulia, nilifikiri nani ajuae Bwana aweza kunirehemu ili kumwacha mtoto aishi. Lakini sasa kwa kuwa amekufa, ni nini nifunge? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi. Ndipo Daudi akamfariji Bathsheba mkewe, akaingia kwake, akakutana naye kimwili, akazaa naye, wakamwita jina lake Solomoni. Bwana alimpenda Solomoni, kwa kuwa Bwana alimpenda, akatuma neno kwa Daudi kwa kinywa cha nabii Nathani kwa mtoto aitwe Yedidia kwa ajili ya Bwana. Hilo ndilo neno la Mungu.
Iyo lingana le Nyasaye.
Nataka nihubiri kuhusu kuishi na kitu ambacho hauwezi weka chini.
Waza kubitira ku kindu cyonyara kubura kubika hasi.
Kuishi na kitu chenye hauwezi weka chini.
Kumenya ni kindu cyonyara kubura kubika hasi.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mahali ambapo tumesoma tunampata Daudi, tunampata Uria, tunampata Nabii Nathani, tunampata Solomoni,
Abundu hasomi hara anyoyeho Daudi, anyoye Uria, anyo Nabii Nathani, Solomoni anyore tiho,
tunampata Bathsheba, tunapata wanajeshi, tunapata watu hawa kwa maandiko hayo.
konyo Betsheba, konyo abanajeshi, konyo bandu bena mangana genaga
Na watu hawa wana mambo ya ajabu.
na bandu aba babena mangana gokogenya.
Ilikuwa ni wakati wa vita, jeshi la Israeli limeenda kupigana,
Gwari ininga y'uburwani, majeshi ga Israeli gaze mburwani,
naye Daudi alikuwa amebaki kulala.
na Daudi yanatigana agoni.
Basi alipoamka, Biblia inasema aliona mke anaoga,
Lweyaboka evangeli bora yarora mukali yisinga
akasema huyo ni nani?
nateba bwahoga muretino.
Mlete huku. Basi Daudi akachukua mke huyu,
Daudi yabogora mukali oyo
na bahati mbaya mke huyu akashika mimba.
na kui bahati nini mndama no mukali yamanya nanyorenda bahati
Nini ndamanu kindiki? Ingavi. Ingavi no kindiki. Wewe wacha mchezo, jana ulikuwa vizuri, leo umeharibika.
okunga bindamanu yanyorenda.
Basi Daudi akasema hivi
Daudi yabora ndi
kwamba nitacheza kadi zangu smart,
ndakina zikarata zyabora he
nitaita Uria atoke kwa vita,
ndaranga Uria atuli mburwani
kwa sababu mwanamke Bathsheba ameniletea ujumbe ako na mimba.
chigira Betsheba yakoreta mangana ndabe nenda.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwami yizominye, Mwami yizominywe, Mwami ehero yali
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Namuona Mungu upande huu,
ndora Nyasaye pande bwiyi abeye dabe.
hayuko huku. Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu yizominywe, Yesu yizominywe.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Daudi akacheza karata zake vizuri,
Evangeli bora Daudi yakena zikarata zizye borahi
akaita Uria aje nyumbani.
naranga Uria.